Malalamiko makubwa kwa mwaka wa pili sasa tokea mwekezaji anayetajwa akabidhiwe bandari ni kwamba kukosekana kwa ufanisi na kushindwa kwake kazi kunaonekana zaidi katika kipindi kama hichi cha kuelekea Ramadhani, ambapo mahitaji ndiyo huwa makubwa zaidi. Wote unapofanya mzigo wao ukae bandarini ukachelewa, unawasababishia hasara na huku pia unamuongezea mzigo mwananchi, kwa sababu bidhaa zikiwa chache kwenye maghala na kwenye maduka, wafanya biashara ndio rule ya supply and demand, wataongeza bei, anayeathirika zaidi ni mwananchi. Bidhaa zikiwa nyingi, basi bei inabidi inashuka, kwa sababu kuna ushindani. Na hili hata waziri wa ujenzi, mawasiliano na uchukuzi, kama mmefuatilia taarifa yake, kalikiri kwamba bei zinaongezeka kwa sababu vitu haviko katika soko. Huduma za ushushaji wa makontena zimezidi kuzorota, kwani tofauti na zamani, kwa sasa mtu hawezi kupata makontena yake hadi yapelekwe kunakoitwa ICD, yani Inland Container Depot ya Maruhubi, ambako huchukua zaidi ya siku 7 hadi siku 10, wakati tuliambiwa kuwa shughuli zote za ushushaji makontena hazitozidi siku 2. Na warejea tena waandishi, hili mnalikumbuka nyinyi zaidi kwa sababu nyinyi ndio mlioambiwa Ikulu kwa mbwembwe zote. Ni kwamba mtu anaweza akawa tayari ameshalipa fedha zote, lakini kuipata kontena yake ikawa kazi kubwa sana, na siku akiipata anatakiwa kulipia gharama za storage kwa siku ilizokaa, wakati ucheleweshaji ulisababishwa na mwekezaji. Anaambiwa alipie gharama za storage. Ndio maana nikasema mimi napata wasiwasi kwa pengine mpango wa makusudi, kwa sababu mtu kaeka huduma yake pale akutoze storage, yeye aongeze faida, huku wewe anaendelea kukukamua. Na mfanya biashara ukimkamua hachukui hasara, mfanya biashara hafanyi hasara, anakwenda kuiongezea kwenye bei anayoiweka, analipa mwananchi maskini wa Zanzibar anayetafuta huduma za bidhaa hizi ambazo zimekwamishwa pale. Watumiaji wa bandari na hasa wanaofanya kazi ya utoaji wa mizigo wanathibitisha kwamba kabla kukabidhiwa mwekezaji, mtu aliweza kutoa kati ya makontena 10 hadi 15 kwa siku, lakini tokea kuja mwekezaji asiyefanya uwekezaji wowote, mtu anatoa kontena moja tu kwa siku. Kwa sasa meli nyingi za mizigo zinakataa kuja Zanzibar kutokana na usumbufu huo, huku kukiwa na mamia ya makontena ya Zanzibar yaliyorundikana kwenye bandari ya Mombasa nchini Kenya kwa zaidi ya mwezi mmoja yakisubiri meli ndogo kuyaleta Zanzibar. Meli hizo ndogo zinapochelewa kupata nafasi ya kupakua haraka mizigo kwenye bandari ya Malindi, zinashindwa kurudi kwa wakati Mombasa kupakia na kuleta makontena mengine. Athari za hali hii iliyosababishwa na mwekezaji huyu aliyekuwa hakufanya uwekezaji wowote na sasa kazi imemshinda ni kuyavuruga maisha ya Wazanzibari kwa kiasi kikubwa sana. Sote tunajua kwamba wananchi wengi wa Zanzibar vipato vyao vinatokana na biashara na mzunguko wa fedha unaotokana na biashara. Yote haya yanazifanya hali za maisha ya wananchi ambazo ni ngumu kuzidi kuwa ngumu zaidi. Huduma zinakosekana na bidhaa zinazidi kupanda bei. Ifikirie hali hiyo sasa kwa wananchi walioko Pemba ambao hawana bandari ya kushushia mizigo. Ukiweka upande ule usanii na maigizo yaliyofanywa kuchukua kimeli kimoja kikienda kuteremsha mizigo bandari ya mkoani Pemba, tukaambiwa sasa Pemba imefunguliwa. Wananchi wa Pemba tangu hapo wanadhilika na bei za bidhaa kwao kuwa kubwa zaidi kutokana na kulipia gharama za ziada za usafirishaji kutoka Unguja kwenda Pemba. Yaani mizigo imeshaletwa Unguja, ikiuzwa Unguja gharama ni za paka kuleta Unguja. Mzigo ule ule vikiwemo vyakula, mahitaji ya msingi ya watu, nguo, unasafirisha tena upeleke Pemba. Kwa hivyo kuna gharama za ziada hizi zinakwenda kumshukia mwananchi maskini wa Pemba. Sasa imagine gharama zikiongezeka kwa sababu ya uzembe wa bandari hapa, na yeye zinakwenda kumuongezekea kiasi gani Pemba. Unapozorotesha huduma kwenye bandari ya Malindi Unguja na kuongeza gharama, maana yake umeongezea gharama za maisha maradufu wananchi wa kisiwa Cha Pemba.